Ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo, wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio ni kumegee yale ambayo yametendeka. Wakenya wamesema kwamba wanataka kuanza mchakato wa kuitisha referendum kufanyia katiba marekebisho ili endapo rais ataweza kuondolewa mamlakani anaenda na naibu wake, ama endapo naibu rais ataondolewa mamlakani through impeachment wanaenda na rais wake, kwa sababu that is a motion of no confidence. Wakenya hao wanasema hivi, ikifikia kipindi ambapo maybe deputy president anakuwa impeached, anaondolewa mamlakani, hiyo ni ishara kwamba imani imeweza kukosekana ndani ya hiyo serikali. Ama ikifika kipindi ambapo rais ataweza kuondolewa mamlakani through impeachment, hiyo ni ishara kwamba imani imeweza kukosekana ndani ya hiyo serikali. Kwa hivyo Wakenya hawa moso, akina mama zetu, akina baba zetu na vijana wa Gen Z wanataka kuweza kusukuma mabadiliko ya katiba, yaani referendum, ili tuweze kufanyia katiba marekebisho, tujumulishe endapo president ataondolewa mamlakani anaenda nyumbani na naibu wake. Kama ni naibu rais ataondolewa mamlakani anaenda nyumbani na rais wake, ndiposa tuweze kuchagua serikali mpya. Hilo limeweza kuanzia wapi? Maneno hayo ya Wakenya yameweza kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kufichuliwa kwamba kuna njama ambayo inazidi kusukwa naye Rais William Ruto na wandani wake wamtoe mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Wakenya wakaweza kusema hivi, endapo naibu rais Rigathi Gachagua ataondolewa mamlakani, waende nyumbani na William Ruto. Unanielewa? So that's why wanataka marekebisho ya katiba. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya njama inazidi kusukwa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Sogea karibu, keti kitako, tega sikio lako ni kumegee, ni kuchukue step per step uweze kuelewa. Cha msingi tu kile ambacho unapaswa kuweza kukifanya kama wewe ni mgeni, chukua tu sekunde yako 1, 2, 3, piga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu tukifika 100,000 subscribers hata na mimi naweza nikapata kasukari. Unanielewa? Karibu tusonge mbele. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Jumamosi, leo ni tarehe 30, Monday ilikuwa ni tarehe 28, 29, Jumapili ilikuwa ni 28, Jumamosi ni 27 Julai. Inasemekana kwamba wabunge 22 kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na waziri mmoja mteule mwenye hajaweza kupigwa msasa akubaliwe na kuweza kulishwa kiapo kuingia mamlakani, waliweza kupatana saa 3 ya usiku mpaka mwendo wa saa 8 usiku siku ya Jumamosi, wakaweza kudiscuss na kuelewana kwamba walete mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Hawa wabunge 22 kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na waziri mmoja mteule wanasema kwamba naibu rais amekuwa akimtesa William Samoei Arap Ruto. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa hapa nchini, wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akimtesa William Ruto number 1 kwa kupinga kila kitu ambacho anakifanya, kwa kumwekea vikwazo asije akawateua watu kuelekea kwa serikali kwa sababu hawakuweza kumpigia William Ruto kura. Mimi narejelea kile ambacho kiliweza kusemwa, msije mkadhani ni mimi napika.
Hawa wabunge wanasema hivi, mnamo kipindi ambapo mswada wa bajeti 2024-2025 uliweza kufikishwa mahakamani, Rigathi Gachagua alianza kuincite watu kutoka Mlima Kenya ili wakatae mswada wa bajeti kwa kuweza kuambia kwamba ushuru ambao William Ruto analeta utakuja kuaffect biashara zao. Those are sentiments from the 22 MPs from Mount Kenya, whereby Kimani Ichung'wah is among those people, Ndindi Nyoro is among those people ambao wanaunga mkono Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Number 2, wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akimzuia William Ruto asiwachague watu ambao si shareholders kuelekea kwa nyadhifa mbalimbali kwa serikali. Kwa hivyo kutokana na hayo mambo ambayo wanasema eti kwamba anapingana na William Ruto kwa kila hatua ambayo anafanya, anamkataza William Ruto asije akawachagua watu kuelekea kwa serikali, wanasema kwamba ameweza kukosa nidhamu. Kwa hivyo ni wakati ambao umeweza kufika wamuondoe naibu rais kutoka mamlakani kwa sababu anamfrustrate William Ruto. Hayo ni maneno kulingana na wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao waliweza kupatana kwenye mkutano. Vile vile wanasema eti kuna kipindi ambapo William Ruto alikuwa anabomoa nyumba upande wa Nairobi, Mukuru kwa Njenga, maeneo ya Nairobi, nyumba ambazo zilikuwa na mtoni. Hawa wabunge 22 wanasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kupingana na hatua ya William Ruto ya kubomoa nyumba. Kwa hivyo hiyo ni hatua mbaya, inaonyesha ukosefu wa nidhamu, wanapaswa kuweza kumuondoa mamlakani. Anytime from now impeachment motion itafikishwa bungeni ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani pindi tu mawaziri watakapomaliziwa kupigwa msasa waingie mamlakani. Lakini ladies and gentlemen, katika kanda hii, kituo hichi, tulisema kwamba ni heri tuzungumze ukweli. Hakuna haja ya kutetea mtu fulani na huyu na huyu, tunazungumza ukweli. According to my understanding, jinsi ambavyo nimeweza kuangalia maneno na according to my thinking, Rigathi Gachagua hajaweza kumkosea William Ruto. Mimi simtetei, and mimi ni Gen Z na mimi naunga mkono watolewe mamlakani wote, but Rigathi Gachagua hajaweza kumkosea William Ruto. Nataka nikuchukue hatua kwa hatua uweze kuelewa hichi kitu. Yale mambo ambayo ulikuwa unasikia Gachagua akisema kwamba hii serikali ni ya shareholders, ni William Ruto alikuwa ana incite Rigathi Gachagua aweza kusema hicho. Impeachment motion ambayo imeweza kuandaliwa ya Rigathi Gachagua imeweza kusukumwa na William Ruto ili kumnyamazisha Rigathi Gachagua asiongee chochote, anyamaze baada ya William Ruto na Raila Odinga kuunda serikali ya coalition. Unakumbuka from 2018 up to 2022 Uhuru Kenyatta waliweza kuungana na Raila Odinga wakaunda serikali ya handshake. But William Ruto was against that, started campaigning against Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. William Ruto has learned kwamba Rigathi Gachagua might start any time to campaign against Raila Odinga and William Ruto. Now, he wants to plot an impeachment motion for Rigathi Gachagua to remove him from power. Kama hataweza kumuondoa kutoka kwa mamlaka, waweza kumfanya nyamaze kabisa, asiongee. Mbona William Ruto ameweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali? Hicho ndicho kitu ambacho mimi nimeweza kuona, sio eti kwamba Rigathi Gachagua ameweza kukosa, na mimi siwatetei. Mimi nataka hii serikali yote ende nyumbani, but njama ambayo imeweza kuundwa na William Ruto ni kumnyamazisha Rigathi Gachagua asije akauliza swali hivi. William Ruto, kipindi ambapo ulikuwa na kampeni Mlima Kenya na Kenya nzima, ulikuwa unasema kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta waliweza kuungana pamoja Wakafanya serikali ya Jubilee ikafeli. Mbona sasa hivi umeweza kumleta Raila Odinga kwa mamlaka? Hicho ndicho kitu ambacho wameweza kupiga hesabu kumfanya Rigathi Gachagua asiongee. Because according to the article ambayo nimeweza kuisoma, ladies and gentlemen, wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wao peke yao wanaeleza vizuri kwamba Rigathi Gachagua ndiye ameweza kumtesa William Ruto up to an extent. William Ruto ameenda kumtafuta Raila Odinga akuje kumsaidia. Kama Rigathi Gachagua ndiye ameweza kumtesa William Ruto, ameenda kumtafuta Raila Odinga, ni ukweli basi kwamba William Ruto na yeye aliweza kumtesa Uhuru Kenyatta up to an extent. Uhuru Kenyatta akaenda kumtafuta Raila Odinga. William Ruto anapaswa kuweza kuaccept kwamba serikali yake na Rigathi Gachagua ilikuwa imeanguka, isingalikuwa ni Raila Odinga aliweza kuwaokoa. Anapaswa tu kukubali, si eti kwamba aanze kuwekea Rigathi Gachagua makosa. Hapana, anapaswa kukubali serikali yao ilikuwa imefeli. And that's why now wananchi wanasema hivi, kwa sababu hii serikali ilikuwa imefeli, wanakopa, hawawapei wananchi kazi, wanapaswa kuenda nyumbani wote, na sio eti kwamba waondoe Gachagua wamwache William Ruto mamlakani, ama waondoe William Ruto wamwache Rigathi Gachagua mamlakani. Wanapaswa kuenda nyumbani wote, tuweze kupiga kura upya. What is your take, ladies and gentlemen? Do you support Rigathi Gachagua to go home ama wewe unataka waende wote nyumbani? Mimi nimekwisha waelezea sababu ambayo inafanya hawa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya na waziri mmoja wamekwisha nunuliwa. Sasa hivi they are campaigning against Rigathi Gachagua. Ni kwa sababu wamekwisha lipwa. Sasa kazi yao wanaambiwa kwamba Rigathi Gachagua anytime might start questioning why Ruto brought Raila Odinga to government. So wanataka kumuondoa kutoka mamlakani ama wamfunge kabisa asije akaongea. What is your take? God bless you. Let's meet to the next video.